Amen. Happy, happy Sabbath. Happy, happy day. Praise God. Praise God again. Kanisa tutengo isema. Kanisa tutengo isema. Maranatha kanisa. Salamu alaikum.
Salamu warahmatullahi taala wabarakatuh.
Watu na vitu. Watu na vitu. Mambo yako na ni mengi. Naomba nipate nafasi hii kuweza kumkaribisha mmoja wetu ambaye last Sabbath tulienda kumtembelea na tukakuta kwamba alikuwa amezidiwa sana. Sijui mic imekuwa mzuri mzee, mic iwaga inatestiwa iko ngapi sababu tukonge.
Ni mawe.
Mzee, naomba upe yule mama ako pale kwa kona hiyo na nini aweze mpe hii hapo aweze kusalimia watu wa Mungu na atuambie kama alisikia nafuu, alipata nafuu.
Bwana asifiwe.
Amen. Tulienda kama wazee na tukaweza kuomba pamoja na yeye na tukaweza kutangaza ya kwamba shetani alikuwa ametumwa kwake kumjaribu, na tukasema ya kwamba hii Sabato atakuja na ushuhuda ya kwamba Mungu amemtembelea na amekutana na Mungu. Praise God. Naomba uweze kugeukia aliye karibu na wewe, umpe tabasamu. Naomba bwana. Sioni mtu akiangalia mwenzake aliye karibu na yeye. Mimi nashindwa, nashangaa siku hizi watu. Naomba umgeukie aliye karibu na wewe, mpe tabasamu. Unajua hatujafika huko kwingine mmeenda, sijui nani amesema muongee, sijui nani amewaambia mseme uongo. Sisi hatukusema mfanye hivyo, tulisema ya kwamba mpindukie tu, mgeukie aliye karibu na wewe. Muangalie tu kwa tabasamu nzuri, mwambie karibu katika ibada ya leo. Mwambie unapendeza zaidi yangu. Muulize, je, napendeza pia? Asante. Naomba ya kwamba tuweze kuingia katika mafundisho ya siku ya leo. Kichwa cha mafundisho ya leo nimeweka ya kwamba what shall I do to inherit eternal life? Ya kwamba nitendeje niweze kurithi ufalme wa mbinguni. Ya kwamba huyu ni kijana mmoja ambaye alikuwa ni kijana ambaye alikuwa na kazi kubwa sana, ambaye alikuwa ni kijana mmoja wapo ambaye ni mashuhuri sana, mwenye fedha nyingi. Ni kijana ambaye alikuwa amefanya biashara, ameweza kufanya biashara nyingi sana na akaweza kupata mapato. Kwa sasa kama ni kijana wa saizi, ni wale ambao wanaenda na Cayenne Porsche na wale vijana ambao wanaenda na V8. Ni gari gani nyingine ambao unaijua? Hebu itaje hapo tuweke hapo. Au wanasema ama wengine wao wanajua ama kuna wengine ambao wanajua magari, wale wanajua magari. Watu hapa kanisani hawajui magari, simutaje magari. Kwani nyinyi hamuna vision ya magari makubwa makubwa? Bado hamjataja gari. Kuna gari natafuta na sijasikia mmeitaja. Ndio hiyo imetajwa, ama hata hujataja bado kuna ingine imebaki. Alikuwa anaenda na hizo, angekuwa anaenda na hizo gari. Sasa amekuja kwa Yesu katika kitabu cha Luka 18 mstari wa 18. Akaweza kumuuliza swali nzuri sana na swali nzito sana ilipoweza kuanguka katika masikio ya Yesu. Alisikia ya kwamba hii ni swali nzito sana ambaye hakutarajia kuulizwa. Akamuulizaje? Naomba sijui kama niko na mtu wa kunisomea aweze kunisomea katika Luka 18 mstari wake wa 18. Asante, nisomee.
Luka 18 mstari wa 9 wa 18. Tunasoma katika kitabu cha Luka 18 mstari wa 18 nasema, tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja aliye ndiye Mungu.
Asante sana. Tunaona ya kwamba Yesu anaweza kuulizwa na huyu kijana mwalimu mwema, na anazidi sana kupenda kuelekeza Yesu ya kwamba yeye ni mwema. Na sasa huyu kijana anakuja kwa Yesu akiwa anashangaa, amejawa na ushangao ya kwamba ni nini kingine ambacho ameweza kuacha hajaweza kukitenda na kukitekeleza sababu ya kurithi ufalme wa Mungu wa mbinguni. Hili ndilo swali ambalo wewe na mimi, wenzetu na wale ambao wako karibu na sisi, mara nyingi unakuta huenda ikawa unajikuta ya kwamba unajiuliza swala kama hili ya kwamba ni nini ningefanya niweze kurithi ufalme wa mbinguni. Na leo hii ndio maana yake nakuja na fundisho hili ya kwamba nitendeje ili niweze kurithi ufalme wa mbinguni. Sababu Yesu alipoweza kuulizwa hili swala na huyu kijana, mara moja tu aliweza kujiuliza maswali pia Yesu. Unajua Yesu alikuwa mkweli na angeweza kujibu swali, uulize swali na aulize ajibu mara moja. Yesu alikuwa anachunguza na anapenda kuelewa, mbona umeuliza swali hili? Na sasa swali linapoweza kuja kwa Yesu, analisikia ya kwamba atendeje ili aweze kuurithi ufalme wa mbinguni. Yesu anamuuliza swali, anamuuliza ama anampea jawabu ya mambo yale mengine ambayo kijana ameuliza. Anamueleza ya kwamba kama ungependa kuurithi ufalme wa mbinguni, basi inakupasa wewe uweze kutimiza amri za Mungu. Akasema kwake, unajua it's a conversation, it's a great conversation that they had. Ya kwamba waliweza kuwa katika mazungumzo. Katika mazungumzo kijana huyu ana cheo kikubwa sana. Ni kijana ambaye ako na fedha, ni kijana ambaye ni tajika, ni kijana ambaye katika yeye kulingana vile ambavyo alijihisi, aliona ya kwamba ni kijana, aliona ya kwamba ako sawa. Hebu muulize aliye karibu na wewe, wewe uko sawa? Muulize swali, unajisikia ukiwa mhitaji? Muulize lingine, umepungukiwa nini? Kijana hakuelewa ya kwamba amepungukiwa. Na anapoweza kuulizwa na Yesu, Yesu anamuweka sawa. Sasa anaweza kumweleza, umeniuliza jambo ambalo ni ngumu, lakini ningependa ya kwamba niweze kukuweka sawa. Yesu anataka kumweka sawa. Anamueleza ya kwamba kama ungependa kuurithi ufalme wa mbinguni, zishike sheria za Mungu. Na tuombe. Nena na watoto wako jinsi ambavyo umeweza kutarajia kupanga. Jitwalie utukufu sababu ya jina lako kuu. Wema wako ututoshe, Roho wako aweze kutafakari maneno yako matakatifu. Tuongoze katika njia za haki, katika Kristo tunaomba na kuamini. Kwa hivyo huyu kijana anaulizwa mara moja na Yesu, anaulizwa ya kwamba Yesu anamueleza ya kwamba ziweke sheria takatifu. Na huyu kijana mara moja anaruka, kama jinsi ambavyo wengi wetu wanapoweza kuona ya kwamba wamepungukiwa, unapoweza kumwelekeza unakuta ya kwamba anaona ya kwamba hajapungukiwa. Na ndio maana yake tunasema ya kwamba, ama ndio maana yake Yesu anataka kumwelekeza ili aweze kuelewa ya kwamba amepungukiwa pande gani. He said unto him. Sasa kumbuka huyu kijana amemuita mwalimu mwema, na wale wanalala wamelala mapema sana. Tafadhali. Wale wanalala wamelala mapema sana, na watafanya tusimame. Kwa hivyo ni vizuri uwe ukikaa kidogo unauliza mtu umepungukiwa na usingizi, unasikia kama unataka kulala. Ili tusiwe na nafasi kubwa sana ya kulalala, sababu tunapoweza kuwa na nini ya kulala, unajua itabidi tusimame zote ili tusilale, sababu tumeanza hatujamaliza dakika 10 na watu wamelala. Kwa hivyo huyu kijana Yesu akaweza kuuliza Yesu, anakaa kana kwamba yeye ako na swali na pia ako na jibu. Sijui kama umeshawahi kukutana na mtu ambaye ako na swali na ako na jibu. Na Mara nyingi wale ambao tunakutanaga nao, wale wengi unakutaka ya kwamba mtu ako na swali na mtu ako na jibu. Sasa usipoweza kumjibu ile jibu ambaye ako nalo, haleluya, yaani usipoweza kumjibu ile jibu ako nalo, ijapokuwa umemjibu katika ile njia ambaye ndiyo njia nzuri ya kujibu hiyo jibu, hawezi kuridhika. Kwa hivyo huyu kijana ambaye tumejifunza kumhusu ni kijana ambaye alikuwa ni kijana mkubwa sana katika kule ambapo aliweza kuwa. Aliweza kuwa ni mwanasheria, aliweza kuelewa kila kitu, aliweza kufahamu, na akauliza Yesu ya kwamba je, nimepungukiwa katika nini? Yesu akaweza kumwambia ya kwamba ni umepungukiwa katika, ukitaka kufika katika ufalme wa mbinguni zishike sheria za Mungu. Na akaweza kumuuliza ni zipi hizi. Anapomuuliza ni zipi, anamueleza. Sasa Yesu anachukua nafasi sasa ya kumueleza na kumuelekeza. Usiue, usiibe, usifanye, usitende, usitende. Anapoweza kumaliza, sikiza yule sasa ambaye alikuwa anauliza swali. Anapomaliza, anamwambia hey, kwani nilikuwa nafikiria ni kitu kingine. Hizi nimezishika tangu utotoni. Haleluya. Kwa hivyo huyu kijana ambaye alikuwa anatafuta atafanyaje ili aweze kurithi ufalme, sasa amekuwa sasa ndiye mwalimu wa ufalme ule anataka kurithi. Haitokuigana. Tunasikizana? Yaani Yesu amechukua nafasi, amemueleza kila kitu, na anapomalizia kumuelezea anakuja anamueleza kama ni hizo nimezishika tangu utotoni. Unaposoma katika kitabu cha Mathayo 19 mstari wa 17 hadi 20, unaona ya kwamba mimi katika tangu utotoni mwangu nimezishika hizo sheria za Mungu, na nakuambia ya kwamba nimezishika hizo zote nazielewa zote. Anamuuliza swali ambalo ni la maana sana, ambao wewe na mimi tunajiuliza siku hii ya leo. Tunajiuliza swali hili ya kwamba mimi je, nimepungukiwa na nini? Hebu uliza ndugu yako ambaye karibu na wewe, wewe umepungukiwa na nini leo hii? Tunapata kuelewa huyu ambaye wako na kijana huyu, kumbuka katika uumbaji ndiye aliyeweza kuumba huyu kijana. Kwa hivyo anamfahamu, anamuelewa, anajua amepungukiwa pande gani, na ndio maanake alipenda yeye kuweza huyu kijana kwanza aweze kujibu kila kitu, ili anapoweza kujibu kila kitu Yesu aweze kumwelekeza na aweze kumwonyesha ameweza kupungukiwa wapi katika muonekano, katika jinsi ambavyo kijana alionekana, jinsi ambavyo wewe na mimi ambavyo tunaonekana, jinsi ambavyo wewe na yule ambaye mmepakana naye saa hizi anaonekana. Unapomwangalia pande ya juu, unapoweza kumvalue, unaona ya kwamba anaenda. Si kweli ama si kweli? Yaani unapoweza kumwangalia katika juu, katika vile ambavyo yako, yaani wewe unapoweza kuangalia mtu vile ambavyo yako, unaona ya kwamba huyu hajapungukiwa, huyu ndiye mtu ambaye amengojea Kristo waweze kwenda naye mbinguni. Lakini huyu kijana kwa kuonekana hali ya kijuu, alionekana kana kwamba alikuwa sawasawa na yale ambayo alikuwa anayasema, akahakikisha ya kwamba yanaendana na yanaendeshana na jinsi ambavyo Yesu alikuwa anasema. Yesu, kumbuka ni mkweli, kumbuka yeye ndiye amemuumba, kumbuka yeye ndiye ambaye anamuelewa zaidi ya jinsi ambavyo kijana anaelewa Yesu. Kijana anaelewa huyu ni Yesu na anajua yeye ni mwalimu na amesikia mambo mengi yakitajwa kuhusu huyu mwalimu ambaye ni mwalimu ambaye alikuwa wa kushangaza, na wako na yeye leo. Mwalimu akasikia kijana amesema ya kwamba ameweza kuwa mkamilifu katika hayo yote ambayo ameyasema.
Huyu kijana alikuwa mkweli, na alipoweza kueleza hakika yale ambayo aliyoweza kuwa akieleza, anasema yeye si adultery, yeye si muasherati, yeye si anafanya mambo yote jinsi ambavyo yanafaa, na ameshika sheria tangu utotoni wake. Yesu akaelewa ya kwamba huyu kijana ni mkweli. Kwa kweli alikuwa mkweli, na katika muonekano wake alionekana kana kwamba yeye ndiye, lakini Yesu akapenda kuonyesha kijana huyu ameweza kupungukiwa. Yesu akasoma mafikira ya huyu kijana, akaweza kuelewa ya kwamba yeye katika hali yake yote na katika jinsi ambavyo alivyo, yeye ako sawa kabisa katika kila kitu ambacho anasema. Na ndipo anapoweza kusema vizuri, na haya yote si nimeyatenda tangu utotoni. Na Yesu anasikia kwamba ametenda tangu utotoni. Huyu kijana alikuwa kijana mwaminifu sana. Hakuweza kutenda lolote lile ambalo lingeweza kufanya asiweze kuingia katika shida. Lakini kile ambacho kilikuwa ni shida kwa huyu kijana ni kwamba alitenda mambo ya juu. Haleluya! Alitenda mambo ya juu. Mambo ambayo aliyoweza kuwa akiyatenda si mambo ya ndani. Naomba kila mmoja aweze kuinuka juu. Kila mmoja aweze kuinuka juu. Kusimama na miguu yake. Kila mmoja aweze kusimama na miguu yake. Kila mmoja. Na sijui mbona inakuwa ngumu kama uko mama na uko na mtoto unaweza keti. Lakini kila mmoja aweze kufanya nini? Hao wengine. Hebu tupewe kakorasi kamoja, sababu hapa kuna vitu nimeona. Najua mimi ndio niko hapa mbele. Hebu tupewe kakorasi kamoja. Tupewe kakorasi kamoja.
Yu mwamba, Yesu yu mwamba. Yu mwamba, Yesu yu mwamba. Yu mwamba, Yesu yu mwamba. Yeye aliye juu yu mwamba. Yesu yu mwamba. Haleluya, yu mwamba, Yesu yu mwamba. Yu mwamba, Yesu yu mwamba. Yeye aliye juu jemedari, Yesu jemedari, haleluya, jemedari, Yesu jemedari, jemedari, Yesu jemedari, yeye aliye juu jemedari.
Asante, asante, asante. Kitambo alale tutakuwa tumemaliza sasa. Hallelujah. God is good and all the time. Kwa hivyo kijana huyu mambo ambayo aliyoweza kuwa amejiwekea si mambo ya ndani, si mambo ya roho, alijiwekea mambo ya nje. Kwa hivyo katika mambo ambayo ni judgment zenye alikuwa anazifanya, mambo hayo yote yalikuwa ni ya nje. Unapoweza kumpima katika hali ya kibinadamu, kijana huyu alikuwa na tabia ambaye ungeweza kusema ya kwamba huyu ni kijana ambaye anaenda. Lakini anapoweza kupimwa katika tabia zake, anapoweza kupimwa katika kuguza vitu zake, unakuta ya kwamba amepungukiwa. Praise God. Kwa hivyo huenda ikawa uko na mali mingi sana, huenda ikawa uko na kazi nyingi sana, huenda ikawa umeweza kuendelea sana katika maisha yako, lakini wakati ambapo unapoweza kupimwa katika kuguza vitu, unakuta ya kwamba umepungukiwa. Kile ambacho kinatakikana si tabia ambayo ni ya juu. Kile ambacho kinatakikana ni tabia ya ndani. Na Yesu alipoweza kumwangalia kijana, akaweza kuona ya kwamba ni muhitaji. Na huyu kijana anauliza swala nzuri na swala nzito sana. What lack I yet? Ya kwamba nimepungukiwa tena na nini? Kwa hivyo anajiamini sana. Hii ni kusema ya kwamba katika moyo wake na katika jinsi ambavyo alishika sheria, aliona kana kwamba sheria zitamweza kumfikisha mbinguni.
Shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Hawa ni wale watu ambao wanashika ya kwamba sheria peke yake, pasipo hizo zingine zitaweza kuwafikisha mbinguni. Lakini Yesu akaweza kumsoma, akaweza kuelewa ya kwamba huyu kijana amepungukiwa na amepungukiwa sana, na Yesu akataka kufanya kitu ambacho kinaitwa kubadilishana, achukue selfishness yake aweze kumweka upendo wa kweli. Praise God.
Amen.
Kwa hivyo Yesu alitaka aweze kudrain katika huyu kijana kujipenda na kupenda nafsi na kupenda fedha zake na kupenda chochote alichoweza kuwa nacho, ili aweze kumpatia kile ambacho hakuwa nacho. Praise God.
Amen.
Na huyu kijana alipoweza kuguzwa mahala ambapo alikuwa aguzwa katika vitu vyake na mahitaji yake na zile zote alizoweza kuwa nazo, Yesu, kijana aliambia Yesu, hapana, hapana. Leo hii kuna wale ambao katika kanisa hii wanapoweza kupimwa katika mizani ya Yesu, unakuta ya kwamba wamepungukiwa. Na ndio maana yake unakuta mara nyingi kanisa likiwa changa linafaa liwe linakuwa na linakuzwa na wale watu ambao wako katika kanisa, lakini mara nyingi unakuta ya kwamba wale watu wako ndani ya kanisa mara nyingi wanakataa na vitu vya Mungu. Shetani ashindwe. Wanajiwekea vitu vya Mungu. Kuna wale wachache ambao wanaona hii kazi ya Mungu si yangu. Wanaona ya kwamba hizi ambazo nimepewa na Mungu ili niweze kufanya kazi ya Mungu. Na wanajitoa kwa mali yao na wanajitoa kwa vyote ambavyo walivyo navyo. Hawa ndio Mungu anataka saa hizi ili waweze kumaliza kazi katika mahala ambapo tuko. Praise God.
Amen.
Kwa hivyo ni wewe na mimi ambao tunaitwa tutoe kujipenda kwetu, tuweze kujitoa, tuweze kufanya kazi ya kumaliza na kuguza wale wote walio karibu na sisi, ili eneo hili lote likaweza kufahamu na kuelewa ya kwamba sisi tunafanyia Mungu kazi. Praise God.
Amen.
Kijana alipoweza kuguswa na Yesu, mara ambapo ndipo sasa Yesu akaweza kuelewa ya kwamba kumbe, yani kijana mwenyewe akaweza kuelewa kwamba yeye sasa hakuwa ameweza kuamua nini anataka. Huenda ikawa mara nyingi katika kutoa kwako, huenda ukawa ya kwamba unatoaga zile ambazo hazifai ndizo unapatia Mungu. Unajua kuna mmoja ambaye aliweza kutoa akasikia uchungu, ambaye ni Mungu. Alitoa akabaki bila, mbingu ikanyamaza. Praise God.
Amen.
Anasema ya kwamba mtumishi wa Mungu ya kwamba ameshawahi kutoa, lakini hajaiona mtu wa Mungu amefanya nini? Amepungukiwa. Praise God.
Amen.
Leo hii nasema ya kwamba ama nataka nimekuja kwako kukueleza ya kwamba kile ambacho uko nacho ni mali ya Bwana. Hata wewe mwenyewe hauna chako. Praise God.
Amen.
Mzee, hata wewe mwenyewe si wako.
Kweli.
Hata mimi mwenyewe si wangu. Hata wewe mwenyewe si wako. Hata uhai ambao uko nao si wako. Tulipokuwa katika darasa la furaha pale, nimeweza kupee wale ambao tulikuwa nao hadithi ndogo ya kijana mmoja ambaye alikuwa amehukumiwa katika hali ya kuwa ameweza kufanya kitu ambacho kilikuwa ni kunyang'anya kwa nguvu, kwa mabavu. Na alipoweza kuwa siku yake ya kuhukumiwa imefika, akaweza kuwa amekuja ili aweze kuhukumiwa sababu ameitika, alikuwa akiitika na aliitika katika miaka 10. Na siku ile ambapo mimi nilikuwa nimeenda kotini, ndipo siku ambayo huyu kijana alikuwa anakatiwa kesi yake. Na ya kushangaza ni kwamba wakili, sababu hakuweza kulipwa yule ambaye alikuwa anasimamia kijana na ambaye alikuwa akiitika miaka 10, walipojua ya kwamba hawana pesa zingine, na wakili akaelewa ya kwamba hakuna pesa zingine hao hii familia iko naye ya kuweza kusimamia huyo kijana, wakili hakukuja. Kijana alipoweza kuja, aliulizwa swali moja, Sababu yeye ndiye alikuwa mbele yetu. Akaulizwa swali moja, akaulizwa wakili wako yuko wapi? Kijana aliangalia chini akaanza kulia, akijua ya kwamba leo hii ndiyo ambapo kesi yake inakatwa. Na kesi yake ilikuwa mbaya sana, sababu ilisemekana ya kwamba alifanya wizi wa unyang'anyi wa mabavu. Kwa hivyo alikuwa akatiwa kesi. Lakini kuna mmoja wapo wa wakili ambaye alikuwa anafuatilia mambo haya. Na alipokuwa anafuatilia mambo haya vizuri sana, na alifuatilia sana katika hiyo miaka 10 yote, sababu alikuwa anakuja hapo kotini. Kwa hivyo alielewa kesi hii, na akaenda kwa familia na akauliza. Kijana alikuwa amezingiziwa sababu alikuwa na shamba ambayo ilikuwa mahali prime sana. Sasa aliwekwa ndani kwa wizi wa mabavu, na wale walimweka ndani wakalipwa wakili wakuwa anasumbua kijana. Na mwisho wa siku ile ambapo ilikuwa kesi inakatwa, hakuna wakili aliyeweza kuja. Angalia hatima ambayo ingeweza kutokea kwa ule kijana ilikuwa gani katika siku ile ya mwisho. Huenda ikawa hata wewe maisha yako yako kama yule kijana. Unafikiria kulienda namna gani? Unafikiria kulienda namna gani? Wakati ambapo koti imenyamaza ikisubiri kusikia kesi ya huyu kijana inakatwa namna gani, wakili mmoja alisimama kwa kujitoa na akasimama akasema, my lord, mimi ndio naakilisha huyu kijana. Na aliposimama kijana alilia tu machozi, akashindwa kutaenda namna gani, akashindwa, wakili hatuna, familia haina wakili na hakuna kitu kingine. Akasimama akaleta mashtaka ya huyu kijana vizuri sana, akasema jinsi ambavyo aliyoweza kuzingiziwa na alivyoweza kuwekwa na akawa na shida mingi sana, na akatoa picha za familia na akatoa vyote, akaonyesha ile shamba ambavyo ni very prime, ambapo kijana amezingiziwa na akawekwa ndani, ni sababu yeye ndiye alikuwa ameachiwa shamba ya zaidi ya eka 20. Na akasema ya kwamba nayaleta haya. Na alipoweza kuyaleta yale yote, kijana yule aliachiliwa akaenda akiwa huru. Praise God. God is good. Another time. Ni moja tu aliyeweza kutoa. Alitoa akatuonyesha kutoa. Akatoa akaacha mbingu, hakuna kitu kiko katika mbingu. Yaani alikuwa yeye na mwana wake wa kipekee. Unaposoma katika Mwanzo 1:1 inasema nini? Unapoteremka hapo, unapoteremka katika Yohana 1 mstari wa kwanza na unapoteremka 14, tunaona ya kwamba yule ambaye walikuwa na yule mwanzo ndiye anakuja anatolewa, mbingu inanyamaza. Mbingu inanyamaza. Akatuonyesha, akatuelimisha katika utoaji. Kwa hivyo sisi ni tuweze kutoa jinsi ambavyo tunavyoweza kutoa mpaka tusikie uchungu. Hapo ndipo tutaweza kusema ya kwamba tumeufikia mahali ambapo ni utoaji. Praise God. Wajua, mara nyingi watu wanapoweza kuja kuombaomba, wale ambao ni waombaombaji, unaingia kwa mfuko, unatoa nini? Unatoa coins. Na hawa watu ambao wanatoa coins katika kutolea wale watu ambao wanapita pita kwa street, ambayo huwezi kulisha mtoto wa mtu, hao ndio ambao kanisani unakuta mara nyingi, I'm sorry to say so, ndio wanafunza watoto wao Bwana Mungu wao ni mdogo sana, anafaa kutolewa 10 na 20 na shilingi 5. Leo sijawasomea, ni kueleza na waeleza. Na nawaeleza kile ambacho tuko nacho. Na tujifunze kutoa sababu ya Mungu. Na kile uko nacho si chako, ni cha Mungu. Praise God. Kile uko nacho si chako. Hakuna kile uko nacho. By the way, tunaenda mahali ambapo patakuwa pagumu sana. Wazee wale wako katika imani, wale ambao ni wazee katika imani, akina Onderi, akina Kenywa, mzee Kenywa, akina Ngentu na wale akina Wangeshi, wale watu ambao ni wazee katika imani wanaelewa kile ambacho nasema ya kwamba utanyang'anywa. Hizi mtanyang'anywa. Hizi vitu hazitakuwa zenu. Saa hizi ndio wakati wa kutolea Mungu. Praise God. Imekuwa ngumu. Ino kaingi. Kaya aramile. Kwa hivyo kutoa ni moyo. Na Kijana yule alipoweza kusikiza conversation yake Yesu alipoweza kumsikiza na kumwangalia, akaona kijana huyu amepungukiwa sana. Na alipoweza kuona ya kwamba amepungukiwa sana, akaweza kumueleza kile ambacho unapungukiwa. Akaweza kumueleza kama unaweza kuwa sawa, enda uuze mali yako yote, na unapoweza kuuza mali yako yote ugawie maskini, na unapoweza kugawia maskini utaweza kupata mahara mbinguni. Praise God. Huyu kijana tulisema ya kwamba ni kijana ambaye alikuwa na mali nyingi sana. Tulisema ya kwamba kijana huyu alikuwa sawa. Tunapoweza kusema kijana alikuwa sawa, ni kusema ya kwamba yeye alikuwa na fedha nyingi sana, na katika treasure yake alikuwa na vyote ambavyo mtu anapendaga kuwa navyo. Hakuna kitu hakuwa nacho, lakini aliweza kupungukiwa. Na alipoweza kusikia ya kwamba ameweza kuguzwa hapo. Matthew 19 verse 21, nani atatusomea? Matthew 19 verse 21.
Mathayo 19.
21. Nitajisomea, niko na mbio kuliko wewe. Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Yaani alipoweza kusikia hadithi ya Yesu, alipoweza kusikia jinsi ambavyo Yesu alivyo, na sasa amekutana na yeye moja kwa moja. Yeye ndiye huyu Yesu ambaye ako na yeye hapa, na huyu sasa ndiye aliyeweza kuwa na uzima wa milele. Praise God. Huyu ambaye Yesu, ambaye Mungu aliweza kumtoa kama mwana wake wa pekee, mbingu ikatulia na ikanyamaza kama lisali moja. Yaani mbingu Mungu akaweza kutoa. Yesu akaweza kumueleza ya kwamba toa vyote ulivyo navyo, gawia maskini. Kwa hivyo alijipenda sana, na aliona ya kwamba yeye hawezi kugawia maskini sababu maskini hawakumsaidia kutafuta. Yule kijana aliposikia neno hili lile, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Tulijiuliza tulipoweza kuanza, what shall I do to inherit eternal life? Na nini tutafanya ili tuweze kurithi ufalme wa mbinguni? Na tulipokuwa tukiendelea sana, tukajiuliza swala la pili, tukajiuliza mimi nimepungukiwa na nini? Praise God. Na leo hii ama saa hizi tumeona ya kwamba sisi tu wapungufu, sababu hali yetu ya kutoa hatujafika mahali ambapo tunafika tutoe. Hakuna mtu ambaye ni maskini sana na hakuna mtu ambaye ni tajiri sana katika hii dunia. Praise God. Hallelujah church. God is good. Naomba wale wako nje tuweze kusimama. Wale wako nje tuweze kusimama. Wale wako nje naomba tuweze kusimama ili waweze kusema haleluya toka kwa tumbo. Hallelujah church. Wale wako nje hawasemi haleluya. Hallelujah. Haya, waketi tena sasa. Kwa hivyo aliweza kudhihirisha ya kwamba amepungukiwa na amepungukiwa sana. Mzee, naomba unifungulie kitabu cha Proverbs 14 mstari wa 12. Na nisifike mbele yako.
14
Mstari wa 12.
Mstari wa 12 unasema,
Yeah.
iko njia ionekana kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti.
Asante sana. Tunaona ya kwamba kuna njia ambayo inaonekana nzuri sana machoni pa mtu. Wajua kila mtu unaweza kujidanganya na kuwa uko unaona ya kwamba unaenda vizuri katika njia ambazo unapitia. Ni 14 verse 12 ya Proverbs. Inasema ya kwamba iko njia ambayo inaonekana ni nzuri sana machoni pa mtu, Wajua huyu kijana alikuja kujaribu yule ambaye ni mjaribu. Yaani anajaribu yule ambaye alimuumba. Huyu ambaye alimuumba ndiye anamuuliza, na nimepungukiwa na nini tena hapa? Yaani mimi nimetenda haya yote tangu utotoni, kwani imefika aje nikapungukiwa? Yaani yeye anaona ya kwamba hajapungukiwa. Na anapoweza kuelezewa yale yote, anasema ya kwamba anaona ya kwamba ni kana kwamba hajapungukiwa, na anamsukuma sana, anamsukuma sana mpaka kwa kona, anaona ni kama amefikisha Yesu kwa kona. Hivyo ndivyo ambavyo tulivyo sisi, tumepungukiwa. Shetani ashindwe.
Milele.
Sisi tumepungukiwa, na mara nyingi unakuta ya kwamba tumepungukiwa sana, na sababu tumepungukiwa, hatuwezi kujitoa na vitu vyetu, hatuwezi kujitoa na mali yetu ili tukaweza kufanya kazi ya Mungu. Na Mungu leo hii ametuita ili tunapoweza kufanya kazi yake, tufanye kazi yake na tusiachilie. Tufanye kazi yake tukiwa tunafanya na mkono ambao haujapungukiwa. Turegeshe mkono wetu tunapoweza kufanya kazi ya Mungu ili nasi tukaweza kupata mibaraka. Praise God.
Amen.
Kile kidogo ambacho uko nacho Mungu amekupea, hata amekuweka katika uhitaji wako, amekuweka katika mikono yako ili wewe nawe aone ya kwamba utaweza kufanya namna gani. Kijana huyu aliweza kukosa upendo. Alipungukiwa na nini? Alipungukiwa na upendo. Upendo haukuwa part yake. Na upendo huu hauwezi kupatikana pasipo Mungu yeye mwenyewe kuingilia. Praise God.
Amen.
Wajua kuna watu ambao unaweza kwenda kwao kumuomba kitu, hata kama uko na plan, ukuje umueleze plani zako. Mzee, ueleze mtu plani zako, umueleze. Wajua kama kuna mtu ambaye anakuaga na plani nyingi ni maskini. Haleluya. Kama kuna mtu mwenye anakuwa na plani nyingi, nataka kukueleza ya kwamba maskini anakuwa na plani. Na ukitaka kutajirika katika dunia hii ukiwa na pesa, usijaribu kuongeaga na matajiri matajiri, enda kwa maskini. Maskini wanakuwa na plani. Na maskini anaweza kukupea plani ambaye ni moja wazimu. Moja tu. Anakuambiaga. Anakuambia. Unajua maskini anasemaga nini? Anasemaga ya kwamba nikipata naweza fanya. Unajua ni kwa nini anasema hivyo? Sababu hana na hawezi pata na afikiria kwamba anaweza pata. Sasa unapoenda kwa maskini unaweza saidika sana kama uko na pesa na kama uko na plani. Sababu unanunua ile plani yake, unakuja unaiweka visualized, inakuwa visualized. Na hiyo kitu inafanya nini? Inakuwa. Kuna tajiri mmoja ambaye wakati mmoja najua, na mara nyingi huyu jamaa anakuwa na pesa sana na anakuwa hapa na namjua vizuri sana. Kuna wakati boda boda zilikuja na zilikuja wakati ule wa mtu ambaye alikuwa anaitwa Kibaki. Na huyo tajiri alienda akafanya akaketi na maskini, maskini wakaanza kuongea tu mambo ambayo ni tu mambo hatukuwa na nini. Yeye hakuwa na plani. Yeye hakuwa na pesa. Unajua huwezi kupewa kila kitu. By the way, umesha kujua vitu zingine haziendani, haziendanagi. Umesha kuona hivyo? Kuna vitu ambavyo haziendanagi. Unaenda unakuta mtu ako na sura ambayo hakuna, lakini ako na mke mzuri. Haleluya. Ama hamjaiona vitu kama hizi nyinyi? Hamjaiona vitu kama hizi hao kwa hizo wameshawahi kuona. Umeshawahi kuona vitu kama hizi? Mtu ambaye hayuko lakini ako na mke, ama mke ambaye hayuko lakini ako na mume ambaye ni jua. Hata pesa haziendani na yule mtu ambaye ako nini? Hizo vitu zinaendana namna hiyo. Na pesa si masomo. Wale wako na masomo, wale wengi ni kuiba wanaiba. Pesa ni Mungu anapeanaga. Haleluya.
Amen.
Nionyeshe Abrahamu alienda shule gani? Ama unionyeshe Ibrahimu aliendaga gani? Pesa si masomo. Hizi vitu ni Mungu upeana. Ndio mzee ama ni uongo nasema?
Kweli ni kweli, baraka.
Ni baraka ambazo Mungu anapeana. Na hizi baraka zinakujaga jinsi ambavyo wewe unajitoa kupeana. Mungu naye anapoweza kuangalia anaona ya kwamba unazidi kupeana, naye anazidi kukufungulia.
Na unapoweza kujitoa, wajua mfereji usipoweza kufungulia maji mengine hata kuja, yatakaa vile vile yako. Lakini unapofungulia yanamwaga, yanapita, yanapita. Vivyo hivyo na pesa. Kwa hivyo nasema hivi, Mungu ndiye anapeanaga hiyo kusaidia. Huyu kijana alipungukiwa na akaweza kupungukiwa hakika, na aliweza kupungukiwa na upendo. Kwa hivyo jinsi ambavyo unavyoweza kumtegemea Mungu, anakupea upendo wa kuweza kupenda wenzako. Na kijana huyu alipoteza mbingu akiwa hapa kwa hapa na Yesu. Shetani ashindwe. Alikuwa ni mhitaji in first place, alionyesha kwamba ni mhitaji. Lakini anapozidi kuelezewa na anapozidi kumkaribia sana, anapozidi kukaribia Yesu sana, akawa sasa ndiye amepotea sana. Shetani ashindwe. Huenda ikawa wewe ni mhitaji kama mimi ama mhitaji kama yule mwingine. Mara nyingi ningependa kutoa mfano wa mwisho ya kwamba kuna mawe ambayo inakaaga katika maji. Ile mawe ambayo inakuwa pale katika maji, mahali ambapo maji inamwagika kila wakati katika mto. Hiyo maji, hiyo mawe ambayo inapitagwa na maji kila wakati inafaa iwe safi sana. Mimi nikifikiria na wewe ukifikiria. Lakini ya kushangaza ni kwamba hiyo mawe ambayo inapitiagwa sana sana na maji kila wakati, maji inapita juu yake, ndio chafu sana. Ukiikanyanga hiyo mawe, wewe umeenda. Shetani ashindwe. Huenda ikawa uko kanisani, huenda ikawa leo hii uko katika kanisa, lakini mara nyingi unakuta ya kwamba wale watu ambao wako kanisani wengi ndio ambao wanakuwa na kiburi, ndio ambao wanajipenda, ndio ambao wanajipendekeza, ndio ambao wanakuwa mstari wa kwanza kukula zaka na sadaka hawarudishi, ndio ambao wanaficha kaburi kama Akani wa Karmi, ndio ambao wanafanya vituko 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 zile zingine. Leo hii Bwana amekuja kukuambia ya kwamba unless it is supplied, hauwezi pasipo kukubali ya kwamba Bwana aweze kuingilia kati na Bwana aweze kukupea nafasi nyingine ya kuweza kukupea upendo. Praise God. Kwa hivyo upendo huu unapoweza kupeanwa, Yesu anapoweza kukupea upendo huu, utaweza kile ambacho kimeweza kuwa kimepunguka kitaweza kufanya nini? Kitaweza kupatikana. Naomba unisomee Warumi 3 mstari wa 10 mzee. Warumi ni 3 mstari wa 10. Mstari wa 10.
Warumi 3 mstari wa 10 inasema, kama ilivyoandikwa ya kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja.
Yohana 13 mstari wa 35.
Yohana
13 mstari wa 35.
inasema hivyo watu wote watatambua ya kuwa nyinyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo nyinyi kwa nyinyi. Yesu atabidi kuwa Petro atamkana.
Asante sana. Ningependa umalize na kitabu cha Wakorintho wa pili 5 mstari wa 14.
Wakorintho wa pili 5 mstari wa 14 inasema, maana upendo wa Kristo watubidisha, maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote.
Asante sana. Naomba ya kwamba tuweze kuelewa ya kwamba huyu kijana alizidi na akazidwa na upendo ambao Yesu aliweza kumpea. Na sasa alipoweza kusema ya kwamba anapenda na anataka, alipoweza kupimwa alionekana amepunguka. Alionekana amepungukiwa. Leo hii naomba ya kwamba Yesu atuweze kutusaidia ili nasi tuweze kuwa watu ambao ndio tunapenda, na yale ambayo tunayatenda, yale ambayo tunayafanya, tusiweze kuwa tumepungukiwa. Praise God.
Amen.
Naomba ya kwamba tuweze kuwa watu ambao ni wa kujitoa sababu ya kazi ya Mungu.
Usikubali ya kwamba uone ya kwamba kazi ya Mungu inaanguka katika ambassadors, ili hali wewe uko na uweza, unaweza shikilia na kazi ungoje tu ianguke. Ujue ya kwamba vile ambavyo unavyo ambavyo ni vingi ambavyo ni vichache, ya kwamba ni Bwana amekupea.
Amen.
Na ujue ya kwamba you are just a custodian. Wewe hakuna kitu ambacho uko nacho. Kile ambacho uko nacho hakuna chako uko nacho, hata wewe mwenyewe si wako. Bwana awabariki.
Amen.
Tusimame maombi. Utupendaye Kristo, tumekuja miguuni pako kulisifu na kuinua jina lako. Umetudhihirishia ya kwamba tumepungukiwa, na tunapoweza kuuliza tumepungukiwa na nini, Kristo umeweza kutudhihirishia nini ambayo tumepungukiwa kwayo. Tuomba ya kwamba upendo wako ukazidi kuwa pamoja nasi, ili unapoweza kuingia katika mioyo yetu tukazidi kupenda na kujitoa, sababu wewe mwenyewe uliweza kujitoa, ukatoa mbingu ikaweza kunyamaza. Nasi tunaomba ya kwamba uzidi kutupea upendo, ili tunapoweza kutoa sababu ya kazi yako tusiweze kupungukiwa. Kuwa pamoja nasi, Roho wako awe pamoja nasi katika Kristo tunaomba na kuamini. Amen.